Judges 6. Judges 6. Tuone, to obey God commandment and to obey God commandment. Wakati tumekataa kutii sheria za Bwana, ni nini tunakutana naye? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tumekubali kutii na tumekaa na tumekubali kuenda na kukaa na maadili ama kuenda na makadiri ya Bwana, ni nini inatufuata? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati tumeenda nje, unajikutaga kumekuwa wapi? Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa kuna wana wa Israeli.
Amen.
Praise God.
Amen.
Maandiko inatuambia vizuri na inatufunza vizuri sana. Wakati Yoshua mwana wa Nuni alimalizia miaka yake na akaaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wale wazee walikuwa waliorika, wakati walienda waliaga, maandiko inatuambia kile kisasi kilikuja ni kisasi hakikuwa kinajua. Bwana asifiwe.
Amen.
Na nikalinganisha hiyo jambo kama sasa kile kisasi kiko Kenya raundi hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama zetu ama sisi tuko wale sasa tuseme kutoka 60 kukuja hadi hapa 40. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua Moi ni nani. Bwana asifiwe. Wanajua jibu ya Moi ilikuwa namna gani. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo hao watu ukienda uwaulize hapa Kalenjin wanafaa kutawala, wanaweza kuambia a a. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati wa Moi kulikuwa vile kulikuwa. Praise God.
Amen.
Kulikuwa kama ukienda kwa umma unakuta kabila moja ya Kalenjin. Bwana asifiwe.
Amen.
Askari unakuta ni Kalenjin. Bwana asifiwe. Hata mwingine mkiongea Kiswahili sana anashindwa na kunena. Anaongea hiyo kilugha. Praise God. Kwa hivyo sasa ukiwaambia hiyo rika ungewaambia kama Mkalenjin anafaa kutawala, wangesema hapa. Praise God. Ndio nataka sasa tuangalie hapa. Lakini hiki kizazi kiko wakati hiyo propaganda ilianza kuenea, hatuwezi tukarudisha ufalme kwa Mkalenjin kwa sababu kulikuwa. Hiki kizazi kilisema aje? Hiki kizazi kiko sasa na ndio hiki. Kilisema aje? Hiyo sisi mnatuambia hatuyajui. Kwa sababu most hiyo rika lile liko mingi, si ni wake, si ni rika la Kibaki.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa walisema sisi hatuyajui. Aidha kulikuwa ama alileta ama alifanya. Sisi kile tunafanya tunataka mtu anatufikiria maisha yetu.
Maisha yetu.
Na kwa sababu yule alikuwa alisema bottom up. Kwa hivyo sisi tunataka mtu wa bottom up.
Bottom up.
Huyo ndiye sasa anatufikiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Naye kule Israeli wakati huo, wakati Yoshua wa Nuni alizaa kuondoka na kukufa, na lile rika wale wazee walikuwa walio miaka wakaisha, kile kisasi kiliinuka, hakikujua ni mambo gani Mungu aliwatendea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao walijua ni watu wa kawaida, waliona ile nchi wanaiishi kwa sababu wanafaa kuwa nchi, wanafaa kuwa dunia. Kwa hivyo hata hii sisi hii ni nchi yetu tumegaiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hawakujua ni kupiganiwa ilipiganiwa. Hawakujua wametolewa mikononi ya watumwa. Praise God.
Amen.
Na kwa hivyo waliachana na Mungu, waliasi Mungu, wakaachana na commandment, wakaachana na sheria na maagizo ya Bwana. Praise God.
Amen.
Wakafurutwa, makihendererio, wakafurutiwa na ile miungu za Wajebusi, miungu ya Midiani, miungu ya Amoni. Bwana asifiwe.
Amen.
Miungu ya Amalekite. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikawafurutia, wakaanza kuinamia. Lakini ukirudi kwa sheria za Bwana, kulikuwa na sheria, musiwe na Mungu mwingine, miungu mingine, ila tu mimi Mungu niliumba mbingu na dunia. Ni mimi nilimtoa kwenye nchi ya utumwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini walikuja wale hawakushughulikia na hiyo jambo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakafurutwa na ile miungu, wakaanza kuinamia ile miungu. Naye maandiko inasema aje? Mungu akawaachilia mikononi ya Wamidiani. Wakati waliachiliwa mikononi ya Wamidiani, kukaendaje? Wamidiani, Waisraeli wanapanda ngano. Bwana asifiwe. Wakati ngano imekauka, hata si watoe kwa shamba ndio waende waweke wawauzie na bei. Wanaenda wanaichoma. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Waisraeli wanacho hata kitu ya kuwa sustain hawana. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakilisha donkey wanakuja wanaiba, ng'ombe, kondoo, camel, wanakuja wale watu wanaiba.
Unaiba.
Bwana asifiwe. Lakini wakalilia Mungu, na kwa sababu kulikuwa na maagano na Mungu na Ibrahimu, akakumbuka, akaguswa kwa moyo wake. Praise God.
Amen.
Na wakati anaguswa, ndio na sasa nataka tusikie kuliendaje. Wacha tusome Judges 6:1. Waisraeli wakafanya tena yaliyo maovu mbele za Bwana, naye kwa miaka 7 Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani. Kwa hivyo walifanya maovu miaka 7. Bwana asifiwe.
Ni Judges. Waamuzi. Waamuzi.
Judges, Waamuzi. Ulisaga kwa Kiswahili kwa sababu hata mimi nilikuwa wakati mahali nilikuwa nasoma pale nilikuwa natisika sana. Kwa sababu sasa mimi najua na Kizungu na wanasema na Kiswahili, sasa nashindwa.
Na Kiswahili.
Bwana asifiwe. Na sasa pale unashindwa utauliza nani? Kwa hivyo miaka 7 wakafanya, naye Bwana akawatia mikononi ya Wamidiani miaka, akawatia mikononi mwa Midiani. Mkono wa Midiani ukawa na nguvu dhidi ya Israeli, na kwa ajili ya Wamidiani Waisraeli wakajitengenezea mahali pa kujificha mlimani kwenye mapango langoni. Hebu sikia, mteuliwa wa Bwana anajificha. Bwana asifiwe. Kwa sababu adui yake iko na nguvu kumuliko. Bwana asifiwe. Ati sasa tuseme wale watu hao watu wao wa mama wawe na nguvu, kwa sababu tumeasi Bwana, wawe na nguvu kutuliko. Kwa hivyo kombora zao wakizirusha inatufanyikia magonjwa kama hiyo. Alikuwa anarushia kulia awe na madhundo huku, unakuta kulia already mara moja amejaa madhundo. Kwa sababu gani? Amejaa uvimbe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeasi Bwana, ametuachilia. Kwa hivyo Waisraeli wanajificha, wewe kaa chini, wanajificha kwa sababu gani? Kwa sababu wameasi Mungu akawaachilia mikononi ya Wamidiani. Ehe, kila wakati Waisraeli walipopanda mazao mashambani, Wamidiani, Waamaleki na mataifa mengine ya mashariki walivamia nchi yao. Ehe, wakapiga kambi katika mashamba yao na kuharibu mazao ya nchi yote hadi kufikia Gaza, wala hawakuacha kiumbe chochote kilicho hai kwa Waisraeli, iwe kondoo au ng'ombe au punda. Bwana asifiwe. Hebu sikia, hakuna kitu wanaacha. Wakiingia ile nchi mzima kama Kenya inaharibiwa kila chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtafanya nini? Watakula nini? Watakunywa nini? Watoto watasoma na nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeasa Bwana anakuachilia kwa shida, anakuachilia kwa umaskini, anakuachilia kwa kukaukiwa, anakuachilia kwa kuishiwa. Hata shilingi, hata 50 bob ya kunywa chai asubuhi unaamuka unajikuta hakuna. Bwana asifiwe. Mtoto saa hiyo naye ndiye anajua kuitisha sana, anakuambia baba, tunataka mkate, lakini huna hata pesa, hata hujui kutakuliwa watu watakula nini, kwa sababu umeasi Bwana. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati tumetoka kwa njia za Bwana, Mungu anajua kuachilia, kwa sababu anaondoa uwepo wake juu yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anatuacha. Kwa hivyo Waisraeli waliachiliwa, hawakuwa na chochote ya kuwa sustain. Praise God.
Amen.
Walipanda Na walipanda na mifugo yao na mahema yao, mfano wa makundi ya nzige. Ilikuwa haiwezekani kuwahesabu watu na ngamia zao. Wakavamia nchi ili kuiharibu. Hebu ona, unaona nzige vile zinaendaga? Imagine wanaenda kama nzige, wanaenda kwa mashamba ya Mwisraeli kama nzige. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata huoni chini, hata wewe si utatoroka, utaondokea. Praise God.
Amen.
Lakini ni kwa sababu gani? Kumwasi nani? Mungu. Ndio wanapitia haya yote, haya yote. Kwa hivyo ujue, wakati umetoka kwa njia za Bwana, wakati umemwasi Mungu, kuna kukuachilia. Bwana asifiwe. Anakuachilia na anaweza kukuachilia hata mwili udhoofike kwa sababu umemwasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tujifunze kukaa katika njia za Bwana, lazima tujifunze kukaa na utakatifu, lazima tujifunze kukaa ndani ya wokovu always. Bwana asifiwe. Hata ukichanganya na watu hawajaokoka, wewe ndio unafaa kuwavutia, sio wao wakuvute uanze kuongea maneno haifai, maneno ya kidunia. Wewe ndio unafaa kuwavutia. Bwana asifiwe. Ndani ya Luka nimeona mahali mtumishi ametusomea hapo chini, nikaona taa, I think it is Luka 8, nikaona hapo chini ati taa huwezi ukaakisha taa ukaifunikia ama ukaiweka chini ya kitanda, kwa sababu unaakisha taa kwa sababu unataka mwangaza ukumulikie. Bwana asifiwe. Kwa hivyo na wewe ukiwa taa, wewe wokovu ndio taa. Na kwa hivyo wakati uliko kwa wale hawajaokoka, unafaa kuwamulikia, wakubali, wasaidiwe na hiyo taa iko ndani yako, iwasaidie. Bwana asifiwe. Wacha niende kwa sababu kuna mahali nataka tufike. Waisraeli wakafanywa kuwa maskini sana na Wamidiani, hata Israeli wakamulilia Bwana kuomba msaada. Hebu ona, wamefika kiwango wakaona sasa hapa hakuna jambo lingine, ili tutumlilie Bwana. Ndio hawa watu wametuangamiza zaidi, ili tutumlilie Bwana ndio atusaidie. Mimi nimeteseka miaka mingi, kwa hivyo sasa hapa sina budi ni kutafuta wokovu, ni kutafuta njia za Bwana, ni kutafuta ushauri kwa Bwana, nijue kwa nini napitia haya, kwa nini haya mateso, kwa nini kilio changu kila siku na mchana ni kulia, haya mateso inatoka wapi? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa ndio wewe utajiita kama mkutano, ujiulize ni nini kibaya na mimi. Bwana asifiwe. Kwa sababu Waisraeli walijiita kama mkutano, wakaona sasa hapa ni tutafuta msaada kwa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Waisraeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akawapelekea nabii ambaye alimwambia, hili ndilo Bwana Mungu wa Israeli asemalo, niliwapandisha mtoke Misri, toka nchi ya utumwa, nikawanyakua kutoka mikononi mwa Wamisri na kutoka mikononi mwa watesi wenu wote, nikawafukuza watoke mbele yenu, nami nikawapa nchi yao. Nikawaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiliabudu miungu ya Waamori ambayo mnakaa katika nchi yao, lakini nyinyi hamkutii sauti yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akakwambia, nataka kupelekana na wewe, nataka upitie hii njia, lakini wewe unafika mahali unageuka. Bwana asifiwe. Unajigeuza na kuwa Dathan na Kora, unataka kurudi Misri. Na yeye Mungu amekubariki na nchi iko rutuba, amekubariki na mali, amekubariki na magari, amekubariki chochote unachokihitaji, ana provide. Bwana asifiwe. Huteseki, lakini umesahau na hiyo yote, unataka tu kukaa kama mtumwa. Bwana asifiwe. Unataka kurudi nyuma, hutaki wokovu. Unaona sasa hii amekubariki nayo inatosha. Bwana asifiwe. Na ndio ukienda ndani ya Psalms 32 verse 8, verse 9 anasema aje, usiwe kama farasi. To nginya ũtuĩke mbarathi wĩkĩrwo matamu nĩgetha wonio njĩra. Usikubali kuwa farasi, lazima uvalishwe hiyo nini ndio uonyeshwe njia, kwa sababu inawekagwa ndio ikienda kuenda na huku inafurutwa, Inaonyeshwa njia ni hii, usikae kama farasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiokoka okoka, ukitafuta utafuta, ukikaa na utakatifu kaa na utakatifu mpaka milele. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukienda ndani ya Job 35 inasemaje? Ezekiel 35 inasema nini wako utakatifu wako unasaidia wewe, si Mungu. Hakuna mahali Mungu anasaidika na utakatifu wako, ni wewe. Bwana asifiwe. Waganu waku ndũraguna Ngai, ona ndũrĩ handũ ũrathũkia Ngai, ni wewe unajiharibia. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Waisraeli wakasemaje? Malaika wa Bwana si amefika, akaja akaketi. Ehe, nikawaambia mimi ndimi Bwana. Ehe, nao wakasema hawakutii sauti ya nani? Ya Bwana. Lakini kwa sababu ya kuhuzunika kwa wana wa Israeli na kuna maagano kati ya Ibrahimu na Mungu, akasikia huruma, akawahurumia. Kama sisi siku ya leo tuko kwa huruma ya Bwana, ametutoa mikononi ya mchawi juu ya nini? Ya kutuhurumia, kwa sababu kama ni mapenzi hakuna mtu amefikisha. Praise God.
Amen.
Vile tumekaa, vile nchi yetu imekaa, wale watu wako ndani ya dunia, ya nchi yetu ama dunia hii, kama si huruma za Bwana angetumaliza. Praise God.
Amen.
Angetupeana mikononi mwa mfalme mchafu, accidental president, lakini kwa sababu ya kutuhurumia na kuhangaika. Praise God. Ehe, kwa hivyo kukasemaje? Malaika wa Bwana akaja akaketi chini ya mti wa mwarano huko Ofra, ambao kulikuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri, ambako Gideoni mwanawe alikuwa akipepeta ngano penye shinikizo la kukumalizia zabibu ili kuificha Wamidiani wasiione. Ebu ona, uko kwako na uko kwenu, lakini ile ngano alikuwa anasiaga anajificha. Bwana asifiwe. Kwa sababu Wamidiani wakija watafanya mambo makubwa hapo, mambo ambayo haijawahi onekana. Praise God. Lakini hata kuko hivyo, hebu angalia Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anashindwa ni wapi, kwa sababu hata huku malaika Mungu ameenda, huyu mzee ndiye mmoja wa tutamuita kuhani wa Baali. Bwana asifiwe. Kwa sababu already mahali kwa kuabudia Baali ni kwake, yeye ndiye amepeana shamba yake ijengwe mahali kwa kuabudia Baali. Bwana asifiwe. Lakini naye Mungu akikutaka, hata uko kwa uchochole, hata uko kwa uchafu gani, anakuja anakutoa, anakuosha. Hajali uchafu uko naye, hajali umeua wangapi, hajali umeiba nini na nini, hajali umefanya usherati miaka ngapi. Wakati amekuhitaji Mungu anaingia, hata kama uko na uchafu mgani, anakuchukua, anakuosha na anakutumia, kwa sababu aliingia ndani ya nyumba ya nani?
Ndio.
Ya Joashi. Bwana asifiwe. Na alikuwa kuhani wa Baali kwa sababu amejengea Baali mahali, yeye ndiye amepeana saba yake.
Amen.
Kwa hivyo ni kuonyeshana Israeli mzima wote walikuwa wanainamia miungu za kigeni.
Kigeni.
Ehe, malaika wa Bwana alipomtokea Gideoni akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa mwenye nguvu. Gideoni akamjibu, e Bwana wangu, kama Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametutokea? Yako wapi? Ako wapi? Basi yale matendo yake makuu mababu zetu waliotusimulia juu yake waliposema, je, Bwana hakutupandisha kutoka Misri? Sinasikia Gideoni walikuwa wamefika mwisho. Aroria atiriri na Gikuyu, na riu ri ũngĩkorwo Ngai hamwe na ithuĩ rĩ, na nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya tũrona rĩ, nĩkĩ? Kwa nini tunakutana na hii mambo? Kwa nini tunapitia haya mambo magumu ikiwa Mungu ako pamoja nasi? Kwa nini hatupati kile tunahitaji ikiwa Mungu ako pamoja nasi? Bwana asifiwe. Hiyo ni Gideoni anauliza, je, Bwana hakutupandisha kutoka Misri? Lakini sasa Bwana ametuacha na kututia katika mkono wa Amidiani. Bwana akamgeukia na kusema, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli kutoka mikononi mwa Wamidiani.
Je, si mimi ninayekutuma wewe? Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa Gideoni, Mungu akaangalia roho ya Gideoni, akatia roho wake ndani yake, ndani ya moyo wake, akaona atasikia wana wa Israeli kwa kilio. Kwa hivyo nataka kusema nini? Wakati kuna mahali unakuja unafika mwisho. Yes, umeokoka, umetii maagizo, una sheria za Bwana uko nazo, lakini bado unaendelea na kuteseka, unaendelea na kuona mashida mpaka unafika mahali unajiuliza kama Gideoni, na ikiwa huu Mungu ako pamoja nami, mbona nayapitia haya? Mbona nikose hiki? Mbona nipitie haya mateso yote nayapitia? Bwana asifiwe. Lakini usijali, kwa sababu wakati wake ukifika, yeye ndiye mwenye. Kuna Mungu mbinguni wa kuchange masaa na nini na nyakati. There is God in heaven who change time and season. Bwana asifiwe. Who change time and season. Na wakati ukifika ataingia, na akiingia hakuna mtu atamwambia toka. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna roho inaweza pigana na Bwana na nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wakati ukifika, akikuja kuchange season kwako utashangaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Akikuja kuchange time kwako, nyakati, utashangaa. Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Ndivyo nilikuwa natazama ama nikitafakari, nikaona vile aliniambia, wewe unanungunika lakini huoni nitimuhete buthu wa irio. Nikaona ni kitambo sana tumezaa wahi kula chakula fresh ya saa 7. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini siku hizi tunasikula. Praise God.
Amina.
Haikosi. Bwana asifiwe. Tunakula, tunalala, tumeshiba. Na hata ukuwe na mgeni saa 8 akuje, atachemusiwa chakula hapo, si atipikiwe, achemusiwe akule. Bwana asifiwe. Kwa hivyo there is God who change time and season. Kwa hivyo ametuchenjia season. Hatuko season ya kukosa, tuko season ya kupata chakula, tunasipata. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuko season ya kupata chochote tunahitaji, na hata kile hatuna saa hii kitaachiliwa, kiko kwa njia, na ndipo amenitokelezea kwa ndoto akanionyesha kuna nguvu hapa zinanizuia. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hizi ndio siondoke, lazima mupige magoti muniombe. Bwana asifiwe. Na mimi niachilie nguvu zangu ndio dirisha wa roho iondoke.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gideoni akauliza, Bwana wangu, nitawezaje kuwaokoa Israeli? Ukoo wangu ndio dhaifu kuliko zote katika Manase, nami ndiye mdogo wa wote katika jamaa yangu. Hebu ona. Sijui kunaendaga aje. Mtu yoyote alikuwa anataka kutumiwa na Mungu, alikuwa analeta vizuizi. Sinaona? Sasa sinaona Musa anasema yeye ni Starmer. Gideon naye anasema kwao ndani ya Manase clan yeye ndiye kwao ndio wadhaifu. Kwa hivyo kanyumba kao ndio kako na watoto wadogo, ndiko kadhaifu, hakana chochote, na anasema yeye naye ndiye mdogo, nitawezaje? Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu ameangalia, hakuona hao wengine, ameona Gideon. Praise God. Wacheni tusikae kama Gideon, tusikae kama Musa.
Kama Gideon.
Usianze kuambia Mungu ati nastama, usianze kuambia Mungu siwezi, mimi niko mdhaifu, mimi sijui siwezi nikaweza kusimama mbele ya watu, niongoze sifa, niongoze worship, sijui nihubiri. Simama, mwambie nitaweza.
Amen.
Huko kwingine ni kwako. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimwambiaga wakati nilikuwa na biashara ya nyama, nilikuwa naleta nyama, naambia Mungu, naleta kinyama kikubwa na kiweka pale, namwambia yangu nimefanya, na wewe ufanye yako. Bwana asifiwe. Na hiyo nyama itakuliwa jioni, nakuta muuzaji wa nyama ananiambia hii haiwezi kashinda kwa kioo.
Amen.
Kwa hivyo kwingine lazima tuamini na lazima tusimame. Ukisikia mwito ni wa Mungu amekuita, mwambie yes, nitaweza. Bwana asifiwe. Kwa sababu haukuletwa hapa ujaze watoto tu.
Amen.
Haukuletwa hapa ndio ujenge manyumba na magari. Hiyo ni ya part, lakini kuna kusudi lake Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na lazima uifuate. Na ndio mchungaji Fred akatuambia serving original Purpose. Akatwambia lazima tujichunge, lazima tujijue to serve original purpose. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima tusimame, lazima tujiulize, lazima uambie Mungu akutumie kulingana na matumaini yake, kulingana na kusudi lake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na shetani naye hapa na ndio nimemwambia shetani kazi yake ni kuondoa, kinakujanga tu kinaondoa. Kama vile ukiangalia documentary uone mahali kama kwa pombe ama kwa soda ikitengenezwa kuna kifuniko, lakini ile soda ikiwa nusu, kile kifuniko hakiwezi kikafunika ile soda. Si kuna timer, unaona hiyo inakuja inaondole, ama chupa yote ikiwa na kasoro inaondolewa kwa laini, inaondoka ile imekamilika, inafanya nini? Hivyo ndivyo shetani huwa naye. Shetani hukaa hapa, saa ile tunapitisiwa pale, kinakuletea maneno zingine, kinakuja kinakuondoa kwa laini, kwa laini.
Right.
Usikubali kutolewa kwa laini, usikubali. Kaa ukiwa ukisimama na uambie Mungu, kunaenda nini ama kunaenda aje, lazima nitasimama, kwa sababu finally kitaachana na wewe, kitashindwa mahali ya kukusikia, na akishindwa mahali ya kukusikia si atakuachilia. Kwa hivyo Gideon kukaendaje? Ni Bwana akamjibu, nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kana kwamba walikuwa ni mtu mmoja. Hebu ona. Na pale juu tumesikia aje? Walikuja kama nzige kuharibu ngano, kuiba, kuharibu kondoo, kuharibu mbuzi, ng'ombe zao, nzige. Mimi natazama utafakari uone nzige vile zinaendaga. Nataka utafakari uone vile nzige zinaendaga. Na sasa naye Gideon hapa ni mmoja, na ameambiwa aje, utawapiga kana kwamba utawapiga uonekane kana kwamba ni mtu mmoja once.
Moja.
Kwa hivyo Mungu nguvu zake zote anaziweka ndani ya Gideon.
Amen.
Kwa hivyo atapigania wana wa Israeli, Waisraeli.
Israeli.
Kwa hivyo ukiwa na Mungu hakuna kitu kinafaa kukutatisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tu miungu kama hao hawafai kukutatisa wewe, kwa sababu ule uko na yeye ni Mungu mwenye nguvu na uwezo. Bwana asifiwe. Ni yeye hutikisa milima. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo hufai kutingika. Hata uone mtu akuinukia kwa biashara, wewe hufai kushangaa ama kustuka. Sasa nitafanyaje? Wataniambia, nitamwambia nini? Hapana, kwa sababu kuna Mungu aliye juu mbinguni. Na ukijua kwa kweli ako upande wako na mnaendana yeye hapa kwa hapa, hamuachani, mnaendanga na yeye hapa kwa hapa, hufai kushangaa, hufai kustuka, nitafanya nini? Kwa sababu Gideon aliambiwa utaonekana kana kwamba ni mtu mmoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Gideon akajibu, kama basi nimepata kibali machoni pako, nipe ishara kuonyesha kweli kwamba ni wewe unayasema nami. Ameomba ishara. Kwa hivyo kuomba ishara si mbaya mbele za Bwana. Ameomba ishara ndio nijue. Na ndio siku ya leo nimeambia Mungu, nionyeshe, naomba tu unionyeshe nguvu zako zikinipigania pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Nionyeshe nguvu zako zikitupigania mahali wapi? Pale. Praise God. Kwa hivyo ni vizuri tujielewe sisi wa Kristiano, ni vizuri tujielewe ni nguvu gani ziko upande wetu. Bwana asifiwe. Nafaa kutawala na kutawala, nafaa vile ile nguvu zilikuwa na Yesu ndizo tuko nazo. Bwana asifiwe. Vile alikuwa anafukuza mapepo, hata sisi tuko na nguvu na uwezo wa kufukuza nini? Kwa sababu ametuambia aje? Mark 11 kuanzia 22, chochote tutaomba tuamini, tukiwa na imani na tuamini aliye juu mbinguni kitatendeka. Kwa hivyo ukiambia mlima ng'oka, itang'oka. Ukiambia bahari toka hapa uende, itatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Bora uwe na nini? Faith. Ni kweli? Uwe na imani na nini ingine? Na kumwamini yule aliye juu mbinguni. Bwana asifiwe. Mark 11 kuanzia 22 ukiteremka hapo utaona wakati Yesu alilaani mti wa mkuyu. Kwa hivyo tunafaa kuwa na imani, chochote tunakitenda tuwe na imani, tukiishi tuishi na imani, Tukienda kufanya kazi, tufanye kazi na imani. Nimeenda kufungua. Hakuna mtu anakuwaga na imani kama mtu wa hoteli, na nimeifanya miaka yangu yote, kwa sababu hakuna mahali unakanyaga uga ya mandazi uga ile. Kuna mtu uliagana naye jana, watakuja kupanga laini ya mandazi hapo. Unaona unapika jahe kilo 4, ugali unawekelea mifuko 7 ya ugali. Hakuna mtu mmeongea naye atakuja. Kwa hivyo mtu wa hoteli anakuwaga na imani kali sana, na wewe unafaa kuwa na imani zaidi ya mtu wa hoteli. Bwana asifiwe. Chochote na kihitaji nitakipata, chochote natamani baba yangu ako nacho mikononi mwake, atakiachilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wewe uko tofauti na wale wako nje. Hatuko kwa ufalme moja. Ye, maandiko inasema aje? Ndani ya Psalm 71 ati mũrũthi mwĩthĩ, hata ndani ya Psalms, I think it is sijui ama ni Psalms 33 inasema aje, mĩrũthi mĩthĩ nĩ ĩthĩnangaga, no mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai chochote anahitaji anakipokea. Bwana asifiwe. Yoyote anamuogopae Bwana, chochote anakihitaji anakipata. I think it is Psalm 33 anakipata. Lakini hapo ndipo inasema hapo chini, mĩrũthi mĩthĩ nĩ ĩthĩnangaga, no mũndũ mwĩtigĩri Ngai ndekaga atĩa? Huwezi ukakosa. Psalm 33, I think it is Psalm 33. Wacha niangalie hapa kidogo nione hapa ni kama ndio hiyo inasema hivyo, kwa sababu lazima tukae watu wanajielewa, lazima tujielewe hizi nyakati tuko ni nyakati gani. Bwana asifiwe. Praise God. Ndio inasema hivyo. Kuna mahali inasema yule amuogopaye Bwana.
Psalms.
Ni Psalms, ndani ya Psalms. Yeni Psalms 34, kwa sababu inasema aje, ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ, Psalms 34:9, ĩtigagĩrei Jehova inyuĩ andũ ake atheru, thima arĩa amwĩtigĩri matirĩ kĩndũ magaga. Mĩrũthi mĩthĩ yo nĩĩthĩnangaga ĩgakĩhũta, no arĩa marongoragia Jehova matirĩ kĩndũ kĩega mangĩaga. 34:9. Psalms 34:9. Ukiyasoma mzuri kwa Kiswahili inasema aje, evangelist?
Zaburi 34:9 34:9. Ati mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani machoni hawahitaji kitu.
Teremka.
10. Ati wanasimba hutudikiwa huona njaa, bali wamtafutayo Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Si unaona? Kwa hivyo wanasimba wanahangaika, wanakosa, lakini wewe humuogopae Bwana, kitu chochote kizuri huwezi ukakifanya nini? Ukakikosa. Bwana asifiwe. Waogopae Jehova hakuna kitu hakuna kitu wanakosa. Amwitigĩri Ngai matirĩ kĩndũ magaga. Kwa hivyo lazima tuogope Jehova, lazima tutii sheria, lazima tukae kama mapenzi.